Tili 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 Agash tili tili Agash tili tili Agash tili tili Agash.
Alizama ujahilini, Ibilisi alimteka, akatanda kwake akilini, kila ovu alijitwika. Pombe, wizi, disko holini, mpaka bangi alivuta. Wanawake wasona dini, alikesha nao kucha. Alishawishika sana na marafiki wabaya, aliwaona wamana, kumbe vichochezi wafaya. Nilimwita taratibu, kwa ghadhabu akaitika, nikasogea karibu na mkono nikamshika, nikamwambia sahibu, yapaswa kubadilika, jua ametuumba Rabbu kwa ibada, hebu zinduka. Nikamsomea kitabu cha aya zilotukuka na hadithi zake habibu Mtume alotakasika. Taratibu akalainika, ghafla kanikumbatia, machozi yakambubujika, akijuta analia. Akasema ukweli nakupa, hakika nilipotea, ila sasa ntabadilika, nipo nawe kila hatua.
Tili tili Agash tili tili Agash tili tili Agash tili tili Agash.
Akaanza badilika, tabia ikawa safi, swala tano alishika, aswali kila wakati. Usiku aliamka, qiyamu laili safi, kila sunna alijitwika, hakuwacha hata mswaki. Qur'ani akajifunza, 30 akahifadhi, kila pande nilomuuliza alisoma kama maji. Nikazidi kumsisitiza, nyuma tena usijerudi, marafiki walokupoteza musahaba nao basi. Alinielewa vyema na ahadi nyingi alinipa, katu hatorudi nyuma kwa uwezo wake Rabbuka. Nikasema Allahumma, tuongoze paliponyoka, tuepushe na dhuluma, tulinde tusije potoka. Ghafla mimi nikapata kazi tena sehemu ilo mbali, nikapaswa kwa mama kazi kwa mujibu ilivyo hali. Nikamwaga frendi Agashi, taonana usijali. Akajawa kubwa simanzi, akasema inshallah kheri.
Tili tili Agash tili tili Agash tili tili Agash tili tili Agash.
Masiku yakakatika bila ya kuwasiliana. Baada mwaka mmoja kupita, nikarudi tuweze onana. Nikauliza nilowakuta, vipi Agashi nitamuona?
Wakasema alishakufa kama miezi miwili nyuma. Nguvu zote ziliniisha, machozi yatiririka. Nikauliza kwa kipi kisa hadi mauti yakamkuta. Wakasema nilivyomuacha Agashi aliishi vyema, aliendeleza ibada na amali zilo njema. Ila wale marafiki walompoteza zamani wakaanza vishawishi, wakamfata hadi nyumbani, wakamwita ya Agashi, twaomba tutoke safari, ukatufundishe nasi ibada japo kuswali. Agashi akakubali, akasema yote kheri, akaanza nao safari, kumbe ndipo alipofeli. Wakapanga yao ya shari, lengo kumpoteza mbali, masikini hana habari, inasikitisha kweli. Wakamweka ndani ya chumba na kwenda kumtafuta mwanamke anayejiuza na mapesa wakamlipa. Wakasema pindi ukiweza alo ndani kumpoteza, kwa zina na pombe kumpa pesa si tutakuongeza. Akapita mpaka ndani, Agashi amejilaza, kushituka namna gani? Akaambiwa nyamaza, akapanda kitandani na vituko vyake akaanza. Ibilisi naye jamani, Agashi akampanda, akafanya alichofanya na pombe akazinywa, akabaki tupu uriana, amelala nguvu hana. Ndipo pale pale Rabbana mtoa roho akamtuma, akafana jasho la zina, inasikitisha sana.